Ni kawaida tu kwamba kunapokuwa na mashindano lazima wapatikane washindi, lakini haimaanishi kwamba wale ambao walitolewa mapema hawakuwa na uzito kwenye mashindano. Sote tunafahamu michezo ni ajira. Michezo ni ajira. Kwa hiyo ikipatikana fursa ya namna hii tusifanyie masiara. Uwepo wa hawa wazee wa Coast una thamani kubwa sana kwenu. Hapa ndipo vinapoonekana vipaji, hapa ndipo wanapoanza kuangalia. Hapa nilikuwa nasikia anasema alikuwepo Mwamnyeto, alikuwepo si nani nani, maanake wote wametoka kwenye humu humu, na tunafahamu Tanga kuna vipaji vya kutosha. Naomba tutumie michezo kama sehemu ambayo inaweza kutuinua katika maisha. Lakini kuandaa kwetu michezo ili tushiriki kwa pamoja na nyie ni namna moja ya kuwafanya nyie na sisi tuwe kitu kimoja. Sote tunafahamu wahalifu wanakaa katikati ya jamii. Bila nyie sisi hatuwezi kukomesha uhalifu. Sasa hatuwezi kukomesha uhalifu kama hatuko karibu na nyie, manake uwepo wenu ndio utakaotupa support katika kuhakikisha tunapambana na hili na tunakamata wahusika ipasavyo. Hatuwezi kuwaibua kutoka huko waliko kama hatutapewa taarifa zinazohusu wao na nyie. Tunasema mtu kidole, si ndio? Kwa maneno hayo, umuhimu wa michezo hii ni nyenzo itakayotusaidia katika kupambana na uhalifu kwa kufanya muwe karibu nasi, tusiogopane. Lakini pia tunaamini kwamba michezo ni mbadala wa uhalifu katika kujipatia kipato. Yaani ukishacheza ukapata chochote, huwezi kufikiria tena kwenda kukaa. Lakini pia ukicheza ukirudi nyumbani umechoka, huwezi kuwa na wazo tena la kwenda kufanya mambo ya ajabu. Tunaamini kwa kuendelea kuwepo kwa michezo hii kutatoa fursa kwa vijana wetu kuona umuhimu wa kushiriki katika michezo na hivi kujiondoa kwenye vitendo viovu. Mashindano haya hayatakuwa ya mwisho leo, yataendelea kuwa endelevu, na plani yetu ni kuboresha zaidi huko tunakokwenda. Tunatarajia siku zijazo tupate basi hata timu kutoka mawilayani, angalau timu moja moja zije zipambane na timu zilizoko hapa mjini kwenye hatua za mwisho. Na plani yetu mwishoni ni kuongeza idadi ya timu pia kutoka hapa mjini ili washiriki wawe wengi, lakini pia tuboreshe na zawadi. Nilikuwa na wasiwasi siku za mwanzo kadri mashindano yalivyokuwa yanaendelea, lakini nilichokiona leo kimenipa picha tofauti kabisa. Kwa mtazamo huo au kwa mantiki hiyo, pamoja na zawadi zilizokuwa zimetangazwa awali kwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, nitaongeza 50,000 kila timu. Hii ni kuonyesha kwa namna gani nilivyofurahi na kile nilichokiona. Tanga tuna vipaji vingi sana sana sana. Changamoto iliyopo ni namna ya kufanya vipaji hivi vionekane. Sasa ninaamini tunapoelekea kwa kushirikiana na wadau tutafanya mengi makubwa. Lakini pia niwashukuru waliotuwezesha leo, niwashukuru NMB, niwashukuru TPPL, niwashukuru na wadau wengine wote ambao kwa kila namna wametuchangia na kuhakikisha kwamba tunafika hapa tulipofika leo. Sio tu waliotuchangia fedha au waliotuchangia vitu, lakini pia niwashukuru hata wale ambao walituchangia mawazo.